Neno la Toba TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu wote mnaonisikiliza na kunitazama kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Bwana, siku nyingine tena niko mahali hapa ili kuyaendeleza yale ambayo Bwana amenifunulia kwa ajili ya kanisa lake kuanzia Tanzania na dunia kwa ujumla. Pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube na Instagram kwa jina la Neno la Toba. Kwa hiyo mnakaribishwa sana muendelee kufuatilia habari hizi kwa ajili ya unyakuo wa kanisa la Kristo ambalo amenifunulia kwa nyakati hizi ili niwaambie watu wake, maana alisema hawezi kuachilia jambo baya bila kutoa taarifa kwa watu wake. Na ndivyo ilivyokuwa nyakati za Nuhu. Kabla gharika halijatokea, Nuhu alitaarifiwa habari kwamba tengeneza safina. Na ndivyo na mimi Yesu amenituma kwa nyakati hizi ili kuliambia kanisa lililoko hasa Tanzania na duniani kote, kwa sababu alisema kwamba Tanzania ndiyo itabeba wokovu kwa dunia, ili ndipo ule unyakuo utakapotokea. Nasi tumekuwa tukishuhudia watumishi mbalimbali kutokea duniani kote wakileta unabii juu ya Tanzania kwamba imebeba wokovu, injili ya uamsho itaanzia Tanzania, na ndivyo imekuwa mpaka sasa. Ndiyo maana wakati huu Bwana ameona vyema kuyafunua haya kwa nyakati hizi ili watu wake wajiandae, wajiweke tayari. Tunaendelea na ushuhuda, mambo ambayo Bwana alinifunulia tangu tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Leo nitaanzia kitabu cha Luka 21 ule mstari wa 25. Biblia inasema tena, kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na msukosuko wake, na watu wakivunjika mioyo kwa hofu, na kwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika mawingu, katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Akawaambia mfano, utazameni mti na miti mingine yote, wakati ishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu, maneno yangu hayatapita kamwe. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajilia ghafula kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni nanyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaanza siku ile ambapo Yesu anaendelea kunionyesha jinsi ulimwengu utakavyokuwa na mwenendo wa mwanadamu na namna anavyozidi kuishi na hesabu ya muda ambao mwanadamu aliwekewa duniani tangu siku ile dunia ilipoumbwa. Ndipo aliponipeleka eneo lingine, nikaona mbele yangu zikaanza kupita namba 3 3 3 mara tatu. Zilipopita hizo namba, ndipo akaniuliza, Unajua maana yake? Nami nikasema, sijui Bwana. Ndipo akaniuliza swali, unajua dunia niliumba siku ngapi? Nami nikasema, dunia iliumbwa na vitu vyote siku 6. Ile siku ya 7 ni Sabato ya Bwana, ambayo Bwana atastarehe pamoja na watu wake. Akaniambia, umejibu vyema, ndivyo ilivyo. Akaniambia hivi, tangu siku ile dunia ilipoumbwa na tangu siku ile mpaka Adamu anaanguka mpaka leo ni miaka 6,000 iliyopita. Akasema kila kizazi kilikuwa kinaishi miaka 2,000 kinaondolewa. Akaniambia kizazi cha Adamu kiliishi miaka 2,000 kikafutwa kwa maji. Kizazi cha Nuhu kiliishi miaka 2,000 kutoka uhamisho wa Babeli. Kutoka Nuhu mpaka uhamisho wa Babeli ilipita miaka 2,000 kikaondolewa. Akaja Kristo Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Kizazi hiki kimedumu miaka 2,000 tangu Yesu kuwepo duniani na kuondoka. Aliponijumulishia wakati huo nikiwa ninajumlisha kwa hesabu yake, akaniambia imefika hesabu ya miaka mingapi? Nikasema imekuwa 6,000. Akaniambia hivi, ndiyo maana nilisema katika Luka ule mstari wa 20 wa 32, amini nawaambieni kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie. Ndipo akaniambia kwamba niliposema kwamba kizazi hiki hakitapita, maana yake hakitapita kwenye muda wa miaka 6,000. Akasema ni sawasawa na siku 6 ambayo dunia ilisimama kuumbwa na vitu vyote. Maana siku moja kwa Bwana ni miaka 1,000. Akasema hivi, ikiwa wanasayansi na wasomi na wanafilosofi na wanasiolojia na wenye hekima duniani walipopiga hesabu wakapata miaka 6,000 tangu dunia kuwepo, hata wao wanajua, wasomi wote ukiwauliza wanajua kwamba miaka 6,000 Kristo ili atimize miaka 2,000 ilikomea miaka 2,000. Ndiyo maana Yesu akaniambia hivi, ulipofika ule wa mwaka 1999 ili kuingia mwaka 2000, wengi waliingia kufunga, wengi waliingia kuomba, na wahubiri wakubwa walifunuliwa na Mungu kwamba mwisho wa dunia utaanza kufikia mwaka 2000, ni mwisho wa dunia. Ninyi mnaonisikia, wewe unayenisikiliza sasa, utakuwa ni shahidi wa mambo haya kwamba ilipofika mwaka huo wengi sana walianza kuenenda kwa utaratibu wa Bwana na mangojeo yao, matumaini makubwa lilirudi kwa Bwana. Lakini Yesu akaniambia hivi, ilipotimia mwaka 2000 bila kutokea Kristo, wengi walivunjika mioyo, wengi wakarudi nyuma. Wahubiri na watumishi walipokuwa wanaendelea kushuhudia mambo haya kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia, Yesu anarudi wakati wowote, wengi walipuuza, waliwaona waongo, kumbe walikuwa wanasema ile kweli kabisa, maana ndivyo Roho anazidi kuwafunulia. Ndipo Bwana akanifunulia wakati huu, akaniambia kuna miaka niliificha kwa ajili ya kanisa langu, nalo nitalifunulia wakati huu, ili wote ambao wamekusudiwa na Bwana, ili wamngojea Bwana wazionapo dalili. Kwa sababu aliponiambia kwamba nyakati hizi ndizo nyakati za kunyakua kanisa, maana ishara zake zinaonekana, maana matukio ya Yesu aliyoyatabiri yanaonekana, lakini hakuna hata astukae, hakuna hata ageukae. Watu wa Mungu, Naililia Tanzania ndiye imepewa zamana. Siku ile nilipoiona bendera ya nchi hii imefunika lile tufe, nilipomuuliza Bwana nini maana yake, akaniambia kuwa Tanzania ndiyo itaibebea wokovu dunia nzima, itapeleka wokovu kama nilivyotuma watumishi wangu manabii kutoka pembe nne za dunia, wakija Tanzania na wahubiri kutoka nchi hii ya Tanzania, wachungaji na mitume na maaskofu walivyokuwa wakipiga kelele kuiambia Tanzania, geuka utubu. Kwa nini Tanzania? Kwa nini siwe Israeli ambao ni nchi teule ya Bwana? Leo naililia Tanzania jinsi inavyoenenda. Bwana aliponifunulia mambo haya, siku ile napiga hesabu ya ule muda ambapo aliniambia piga hesabu, nilianguka, mwili wangu uliishiwa nguvu, nikaanguka chini, nikawa kama mtu niliyekufa. Nilipokuja kugundua, Bwana aliponiuliza kwamba ikiwa kizazi hiki hakitapita katika hesabu ya miaka 6,000, maana siku ya saba ambayo ni miaka 7,000, miaka 1,000 ni sabato ya Bwana ambaye watakatifu wote wataishi na Bwana na kuisherekea hiyo siku. Maana ndivyo Yesu alivyoniambia. Maana hakuna mfalme wala tajiri awezaye kuandaa sherehe na tafrija halafu akaila peke yake bila watoto wake. Jambo hilo haliwezekani. Hata kama ukikuta ni kiongozi kwenye taasisi fulani, lazima ataalika watu wake aliowaajiri kwenye kampuni yake ili kusherekea tafrija aliyokwisha kuiandaa. Ikiwa Yesu alifanya kazi siku 6, siku ya saba ni ya kustarehe. Maana yake ni ya kustarehe pamoja na watakatifu, pamoja na jeshi lote la mbinguni. Maana ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa malaika wote na viumbe na wanadamu, vinavyoonekana na visivyoonekana. Maana viliumba vyote vilikuwa vyema kabla ya anguko. Lilipotokea anguko, vyote vilivyoumbwa kwa kuonekana na visivyoonekana vikaingia kwenye uharibifu. Bwana akaniambia hivi, siku hiyo ilipokuwa inasherehekewa, siku ile baba yetu Adamu anaanguka, siku hiyo ilisimamishwa. Ndiyo maana mbinguni kukaingia huzuni. Ndiyo maana wahubiri wakihubiri, wachungaji wakihubiri, maaskofu wakihubiri, mtu mmoja mwenye dhambi akiokoka, mbinguni Biblia inasema kuna kuwa na furaha. Kwa hiyo kama mwenye dhambi mmoja hajatubu, mbinguni kuna huzuni. Kwa hiyo kama mbinguni kuna huzuni, Bwana hawezi kuendelea kusherekea ikiwa watu wake wako dhambini. Ndiyo maana aliweza kujitoa, ikatunzwa ile siku ya saba ambayo ni miaka 1,000, atasherekea pamoja na watu wake kama Biblia isemavyo katika Ufunuo 20. Aliponifunulia siku ile, Biblia inasema hivi: rudini watu wa Mungu, naililia Tanzania, naililia kanisa la Tanzania. Uharibifu umekusudiwa kama Bwana alivyoniambia siku ya kwanza kwamba ole imekwisha kuwekwa juu ya taifa hili. Kama kanisa halitarudi, tazama wakuu wa nchi wanavyotaabika, na kanisa limepewa ufunguo wa kufungua, lakini kanisa limenyamaza. Watu wamegeuka kufuata mambo yao. Leo wameinuka kumhukumu kiongozi aliyopo madarakani.
wakisema, tazama anavyoiongoza nchi. Lakini Bwana alinionya akasema, ikiwa kanisa langu limenyamaza, ikiwa kila mtumishi wangu niliyemweka kwenye hicho kiti, yeye atafanya nini ikiwa aonapo uharibifu huu? Watumishi, tugeuke, tumsaidie mama yetu ili nchi hii aiokoe, airudishe kwenye mikono ya Mungu, ili iwe sawa sawa na mtumishi wake aliyekuwepo. Maana huyu ni Joshua, amepokea kijiti kutoka kwa Musa, lakini Waisraeli wamemwacha. Waisraeli wamegeukia mambo yao. Naililia Tanzania kama Bwana alivyoniambia kwamba muonapo amani uharibifu huja ghafula. Akanifunulia kile kitabu cha 20, Ufunuo 20 ule mstari wa kwanza, ili kunionyesha kwamba ile miaka 7,000 inakuja kutimiza, ile miaka 1,000 inakuja kutimiza miaka 7,000 tangu dunia iwepo. Ndiyo maana akaniambia hivi, hakuna namba 8 mbinguni, ni namba 7 ambao ni ukamilifu wa Mungu kwa namba 7. Kwa hiyo kama ni namba 7 ambayo ni miaka 7,000, kwa hiyo Mungu ataiweka dunia ndani ya miaka 7,000, itadumu na mwanadamu, ndipo itaharibiwa. Ndiyo maana huoni namba inazidi kutoka kwenye 7 kwenda kwenye 8. Ndiyo maana hiyo namba 7 ikatunzwa, ikawa siku ya 7 ni sikukuu ya Bwana, ikawa siku ya 7 ni starehe ya Bwana, siku ya 7 ni sabato ya Bwana. Sabato ya Bwana wanaingia watakatifu. Kwa hiyo kama ni sabato ya Bwana, hakuna kinyonge, hakuna kiharibifu, hakuna wenye dhambi, hakuna wowote wenye unajisi watakaoingia kwenye sabato ya Bwana. Lazima watakuwa wamejitakasa. Ndiyo maana tukapewa muda na Bwana ili tutubie makosa yetu huku, ili siku ya Bwana tukaingie tukiwa watakatifu na miili mingine mipya, tukastareheke pamoja na Kristo asiyekuwa na uharibifu, na sisi hatutakuwa na uharibifu. Oh, nisikie kanisa la Tanzania, nisikie kanisa la duniani, nisikie kanisa lililoko Marekani, nisikie kanisa lililoko Kenya. Oh, siku ya Bwana ya kilio imefika. Hakikisheni, changamkeni myaonapo haya, kwa sababu ni ishara ya Bwana. Yesu anarudi. Hakuna wakati uliobaki, hakuna wakati, watu wa Mungu. Alifoniambia kwamba maana ya ile saa kusimama. Ngoja nisome hiki kitabu. Ninawalilia watu wa Mungu. Bwana aliponiambia juzi, aliponitokea juzi akasema, sasa mwenye nyumba amerudi. Baba mwenye nyumba amerudi. Akarudia maneno hayo mara tatu, akasema tena, baba mwenye nyumba amerudi. Niliposoma kile kitabu cha Ufunuo kinasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hapo ya hayo yampasa kufunguliwa muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala kuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Akaniambia hivi, Hiyo miaka 1000 kwa nini isisherekewe? Kwa nini Kristo asitawale pamoja na watakatifu watakaonyakuliwa sasa? Kwa nini baada ya miaka 7 ya ziki atakaporudi Kristo mara ya pili kutawala na watakatifu hapa duniani miaka 1000 ili kutimiza miaka 1000? Akaniambia hivi, kwa nini hiyo miaka 1000 wasitawale mbinguni? Kwa nini watawale duniani? Ndipo akaniambia hivi, aliponiuliza baada ya kupiga ile hesabu kwamba mpaka sasa ni miaka 6,000, akaniuliza hivi, mpaka sasa una miaka mingapi kutoka kwenye 2000? Nikasema Bwana, ni miaka 21. Akasema, tazama, kwa nini kuna maongezeo ya muda yaliyoongezewa kutoka kwenye 2000? Akaniambia kuna miaka niliificha. Ukiwauliza hata wenye hekima, hata wasomi, hata maprofesa, ukiwauliza kwa nini Bwana Kristo alikuja kutawala, kuja kuokoa wanadamu na kizazi hiki kitaishi miaka 2000 kwa utawala wake, kwa nini imezidi mpaka hapa leo tulipo ni mwaka 2021? Watakwambia hata na sisi hatujui kwa nini hii miaka iliongezeka. Ndipo Bwana akaniambia hivi, miaka hii iliongezewa ni miaka ambayo imepita mbele yako, ni miaka 33 na nusu niliyoishi duniani na kufanya kazi na kufa na kufufuka, ni miaka 33 na nusu. Bwana akaniambia hivi, hakuna mtu niliyemfunulia siri hii, niliyangoja majira ya siku za hatari za mwisho ili niwafunulie wale ambao watasikia neno langu na kutetemeka na kugeuka mioyo yao. Akaniambia hivi, ili niwafunulie wale watakaosikia neno langu wakatetemeka siku za hatari, halafu wakageuka. Ninajua yuko mtu anayetaka kujua zaidi. Kwa nini? Ninajua una maswali mengi kwamba ni kweli tuko kwenye maongezeo ya miaka. Ikiwa kweli Kristo alikuwa anarudi mwaka 2000, kwa nini tumezidi hapa? Unisikie mtu wa Mungu, tumepata neema pamoja mimi nawe kufunuliwa na Bwana haya, kwa sababu ingaliko neema ya Bwana, ili tuweze kujua tujiandae. Hata tunapotembea katika maofisi yetu, tujue tuko katika nyakati zipi. Hata tunapofanya kazi zetu popote tulipoajiriwa, hata kama umejiajiri, hata kama unalima shambani, hata kama unapika chakula, hata kama umelala, haimaanishi usiache kufanya kazi, lakini moyo wako unaunamisha wapi nyakati hizi? Unapoyaona haya unaashiria nini ndani ya roho yako? Nini kinagonga majira haya ya Bwana aliyotabiri yeye mwenyewe Yesu Kristo akisema, myaonapo haya tambueni kuwa wakati umefika. Lakini leo watu watumishi wamegeuka wakihubiri kwa mazoea. Hata wale ambao wamepewa kweli kuihubiri wanapingwa, kwa sababu neno la Bwana linatimia kwetu, watu wa Mungu. Tanzania geuka utubu, Tanzania geuka utubu, utalipa gharama ya Bwana. Yesu hakutuponya bure, tulichaguliwa ili tumtukuze Bwana kwa mataifa. Lakini leo kanisa tunamtukanisha Bwana kwa mataifa. Huko nyuma Bwana alituponya. Je, leo mataifa yanasemaje mbele ya Mungu wetu? Leo mataifa yanasemaje? Wale waliokuwa wanataka kujifunza kwetu, wale ambao walitaka wainame mbele za Mungu wetu, leo watu tumewafanya kurudia miungu. Sisi Israeli katika roho tuliotolewa Misri na Bwana.
Yanaliza, yanaliza ndugu zangu, yanaliza sana ninapoiona nchi hii, ninapoliona kanisa linavyoenenda. Turudi watu wa Mungu, turudi, turudi. Mambo haya hakuna wakati, hakuna wakati, wakati usiozaniwa Bwana anarudi. Ikiwa kizazi tulipo sisi tuliwekewa tutaishi miaka 6,000 kama neno la Bwana lisemavyo kwamba kila kizazi kilikuwa kinaishi miaka 2,000, lakini leo mioyo yetu imekufa ganzi. Wahubiri mioyo imekufa ganzi, wahubiri wao hata wasituki na kuogopa. Leo wamekuwa wakutukana watumishi kwenye mitandao na makanisa ni watu. Yesu analia, Yesu analia. Mbingu nyama zimenyamaza, maana amri ya kunyakua kanisa imefika, imetolewa. Wewe ambaye hujatengeneza moyo wako, hujatengeneza toba yako, ndiyo maana Yesu akaniambia, nimekupa neno la toba, ili kila akisikia akalisikia neno langu akatetemeka, akaanguka, akatubu, ataokolewa katika uharibifu. Ndipo akaniambia hivi, akasema, piga hesabu kutoka 2000 ni miaka mingapi? Nikasema 21. Sasa akaniambia 21 sio ya kwenu, ni miaka iliyopita. Maana mwanadamu haishi kurudi nyuma, bali anaishi kuenda mbele. Kwa hiyo akaniambia ikiwa ni miaka 33 niliyoishi duniani, kwa hiyo 33 toa 21. Nikamwambia, nikamjibu Bwana, imebaki 12. Akaniambia hivi, hiyo 12 ndimo mwanadamu anamoishi. Ni miaka iliyoamuliwa ya mwanadamu kuishi miaka 12. Lakini ndani ya miaka 12 kuna uharibifu mkubwa. Ndivyo Bwana alivyoniambia. Akaniambia ndani ya miaka 12 kuna miaka 7 ya ziki. Yule mnyama atakapotokea baada ya kanisa kuondoka, baada ya kanisa kuondoka, ataitaka hiyo miaka 7, miaka 3 na nusu ya kuleta uchumi wa dunia jinsi unavyozidi kuporomoka kwa ajili ya tufa hili lililotupwa duniani kama nilivyoshuhudia. Halafu ile miaka 3 na nusu ili kutimiza miaka 7 ni miaka ya ziki kuu. Akaniuliza hivi, miaka 12 toa 7 inabaki ngapi? Nikasema 5. Akasema 5 toa siku 1260 baada ya ile mizeituni miwili kutokea, wakihubiri kwenye ziki kuu ili watu wasiipokee chapa ya yule mnyama. Nikauliza imebaki ngapi? Nikasema 1.5. Akaniambia 1.5 toa miezi 5 ya wale nzige walioko kwenye Ufunuo 9 watakaotokea wenye sura kama wanadamu, watakaowatesa wote watakaobaki duniani. Akaniuliza imebaki ngapi? Nikasema umebaki mmoja. Akasema mmoja toa ile siku ya vita ya Har-Magedoni. Niliposikia hivyo nikajikuta nimeishiwa, ndipo nikaanguka, nikawa kama mtu niliyekufa. Nisikie mtu wa Mungu. Akaniuliza Bwana, ikiwa muda huu kwetu umekwisha, hapo katikati nini kinatokea sasa? Nikaona unyakuo unatokea saa yoyote isiyojulikana, maana saa imefichwa, lakini madalili zinaonyesha kwamba wakati huu ni wakati wa Bwana. Oh, nisikie mtu wa Mungu, nisikie kanisa la Mungu lililoko Tanzania. Ikiwa tumepewa wokovu tuupeleke, lakini tumesahau kwamba nyakati hizi zimekwisha, nyakati zimesimamishwa. Oh, nasikia kulia na kulilia kanisa la Mungu, nasikia kulia.
Nasikia kulia ninayoyaona mambo haya. Nataka nikuombee. Nitakaporudi kipindi kinachokuja tutaendelea tena kuendelea zaidi yaliyofunuliwa na Bwana juu yangu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya unyakuo. Acha nikuombee hapo ulipo. Ee Roho Mtakatifu na Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi wa maisha yetu, na Mungu Baba Mwenyezi, ninamwombea huyu anayesikia, ninamwombea huyu anayenitazama, ninaiombea nchi yangu, ninaliombea kanisa la Tanzania, ninawaombea watumishi, ninaiombea mioyo ya watu ikapate msukumo wa kurudi kwenye njia iliyonyooka, ili kwa ajili ya unyakuo lijitakase. Ninaombea magonjwa yaliyoko juu yako, ninaombea kitakachokufanya usiwe na uzuru mbele za Bwana atakaposimama na kusimama wewe mbele zake, katika jina la Yesu. Wewe kuzimu ulioifunga Tanzania, ulioshika ufahamu wa watu ili wasijue nyakati mbaya za kuajiliwa, ninaziondoa, ninaondoa haribifu, naliondoa giza kwa jina la Yesu. Ninaamuru moto, ninaamuru moto wa Yesu ukapita ndani ya huyu mtu, ukapita ndani ya mifupa yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akufunike, afunike juu yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana kuokoe kwenye uharibifu, aiokoe ndoa yako ili usije ukawa na uzuru siku ile Bwana atakapotokea, katika jina la Yesu Kristo, amen. Yesu awabariki sana.
Neno la Toba TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.